Kuna kitu kinachoitwa personal space. You have to have a personal space between me and you. Between I and you, we have to have a personal space. Lazima uwe na personal space. Lazima uwe na personal space. Na aliyekuwa na personal space inayotisha duniani ni Ibrahim. Ameambiwa nenda kamtoe mtoto wako, Sara yupo. Alafu ni mtoto wa uzeeni, anakwendaje kumchinja Sara, kumchinja Isaka amwage Sara? Akamwambia mama, tunakwenda kutoa dhabihu, tunaomba utengenezee juisi na mikate isiyo iliyookwa na nyama, na weka vizuri na maji kwenye gudulia, tuwekee na moto, tuandalie na kila kitu. Kila kitu na kile kisu kikali. Sara anaweka na kisu kikali, kumbe mwanae ndiye anakwenda kuchinjwa. Lakini aliweka kitu kinachoitwa personal space. Na alipofika kwenye hatua ya Mungu, Mungu alijidhihirisha, akasimama, akaweka mwana kondoo. Mtoto wake anamuuliza njiani, baba, kuni unazo, moto unao, kisu unacho, mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza iko wapi? Ibrahim bado ana personal space. Akamwambia, Jehova Yire, Bwana atajipatia mwana kondoo wa hiyo sadaka mwanangu, twende. Unaonaje angemwambia, unajua mwanangu, nilikuwa mzee sana na wewe nimekupata kibahati bahati, na tunavyokwenda Mungu amesema na moyo wangu, na tukifika mlimani kwa kweli naomba usinisumbue, wewe ndio nakuchinja. Anambia, mambo gani ya kuzinguana hayo? Angerudi kwa mama yako, mwambie mama, tuna gaidi humu ndani ya Al-Shabaab. Jirani yako hebu mwambie, hata kama hajui Kiingereza, mwambie personal space. You have to have a personal space. Kwa hiyo hapa wakasema tutawatendea kwa akili. Na mimi nataka niwaambie kuna maono ya watu yamezimishwa kwa kutendewa tu kwa akili. Unaishi maisha magumu kwa sababu ulitendewa kwa akili. Wapo watu ambao, na hapa mjini kuna watu wanaoishi kwa namna hiyo pia, kwa design hiyo hiyo ya kumharibia mwingine, ainuke afanye hivi afanye hivi. Na hao wakasema tuwatendee kwa akili, tuwaue watoto wa kiume, very strategical. Kabla Musa hajazaliwa, kuzimu kumeshaona ya kwamba kuna mtu atakayekuja, na huyo mtu akifika ni hatari. Maono yake yanataka kuuawa kabla hajatoka tumboni kwa mama yake. Na hapa ndipo maana tunasema how to hold your vision. Tunasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kwa maana nyingine, kila kitu ambacho unacho ni kwa sababu kuzimu kumekukosakosa na bado watu wana hasira. Na ndio maana unaweza ukakutana na mtu mwenye mapepo tu ndani yake, anakuchukia tu. Ukivaa anachukia, ukijenga anachukia, ukipandishwa cheo anachukia, mtoto wako akifaulu anachukia. Sasa unajiuliza, hivi huyu anachukia, mbona mimi na yeye hatuhusiani? Tena amekukuta tu mara nyingine, hata ni kanisani mmekutana kwenye next, kwenye kiti kinachofuata, yeye kakaa hapa, umekaa hapa, bahati nzuri umetokelezea tu, na yeye kachukia. Sasa unajua nilikotoka mimi, nilitembea peku, hizi kucha ni shahidi. Kwa hiyo kama unanionea gere na viatu ni kwa sababu vimefunikwa na soksi, lakini ungejua ya kwamba kuna mahali ambapo nimetoka. Kinachokusumbua ni mapepo, na kinachokusumbua roho ile ya umaskini iliyokuwa inatembea na mimi ndio iko ndani yako. Kwa hiyo ikiniona nikiwa nina furaha haiwezi kufurahia, kwa sababu ninajua alinikosa kosa zamani, hata sasa hata nipata. Wako wapi washindi ambao wako hapa? My God, piga makofi ya shangwe, piga na vigelegele, sema haleluya. Wewe ndio unaweza ukapita mahali ukaona watu wanakasirika tu, wacha wakasirike. Na wakiwa wamekasirika ujue kuna roho iliyokuwepo kwako ikikutesa tangu ukiwa mtoto, ndio iko ndani yao, na yule atasafa kwa kweli. Kiukweli, ukiona unakasirikia watu walioendelea, ujue ile roho la umaskini wao umelibeba wewe na utahangaika nalo kivyako vyako. Sisi wenzako ametutoa Bwana mahali, tunajua tulikotoka Na tuna mahali tunakwenda. Ukituona tunatembea ni Bwana, ukituona tunahubiri ni Bwana, ukituona tukiuza na kununua ni Bwana, ukituona tuna drive ni Bwana, ukituona tumebarikiwa ni Bwana. Wako wapi watu wawili watatu? Nisaidie kuwatikisa hapo, waambie ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Aliyekushindia ni Bwana, aliyefunika mauti ni Bwana, aliyefukia makaburi ni Bwana, aliyekuvua aibu ni Bwana, aliyekuondoa fedheha ni Bwana, ni Jehova. Woo! Ni Jehova, ni Jehova. Anayekuinua ni Jehova, anayekupandisha ni Jehova. Kuzimu watake wasitake, walishakukosa kosa zamani, hata leo hawatakuweza. Wewe ni Musa. Wako wapi akina Musa asubuhi ya leo wanaosema mimi ni Musa, nilitafutwa toka zamani, lakini ahimidiwe Jehova aliyenitetea tangu kabla sijazaliwa, hata sasa mimi ni Musa. Kama kuna uchawi wa Farao, uchawi wake utamezwa, fimbo ya Musa itasimama, uweza wa mbingu utasimama. Wako wapi akina Musa hapa? Wangepiga makofi ya shangwe, piga na vigelegele, piga makofi, sema haleluya. Kuna maroho yanaingia kwa madirekta, yanaingia mpaka maprofesa chuoni, yanataka kukufelisha. Ni kwa sababu ile liroho la kutokusoma lilokuwa limeshika familia yako liko ndani ya huyo profesa. Lakini kwa vile lilikushindwa siku ya kuzaliwa ukachomoka na ukasoma mpaka ukafika hapo chuo kikuu, hakuna mtu anapata disco hapa kwa jina la Yesu. Hakuna supplementary. Watoto wako watafaulu, watoto wako watazidi, watoto wako wataongezeka, watoto wako wataenda mbele. Hata kama ni wa kwanza kwenye hiyo familia hawakuwahi kuona mlango wa chuo kikuu, wako wataenda. Wako wapi washindi walioko hapa wanaosema lazima tuende? Nataka niwaambie wapendwa, tunapambana na maroho yaliyotoka kwenye familia zetu kabla hatujazaliwa. Yameondoka Mbeya yako Dar es Salaam, yameondoka Kagera yako Dar es Salaam, yameondoka Moshi kwa Wachaga wa Marangu yako Dar es Salaam. Lakini kama alinikosa kosa Marangu, hata hapa Kariokoo hayataniweza. Washindi wako wapi hapa ambao wanasema Mungu yuko pamoja nasi? Wewe ni Musa, lazima uendelee mbele, lazima usonge mbele, maono yako lazima yatimie. Kama kuna washindi hapa wangepiga makofi ya mbao.